Swala la golikipa, kwa sababu siku ya utambulisho pale watu wanategemea kuona wachezaji karibia wote. Limefikia wapi baada ya golikipa ile kuripotiwa kwamba amepata maumivu ama jeraha lile?
Ya, sisi tofauti na watu wengine ambao walifanya tamasha alafu baada hapo wakapiga picha ya kikosi wakatoka hapo wakaenda kuanza kusajili tena. Simba tunakwenda kwenye Simba Day tukiwa na wachezaji wetu wote wamekamilika.
Ndio.
Mlinda mlango ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Jefferson Luis Alisson Becker kwenye Simba Day atatangazwa.
Ni surprise.
Wewe njoo Benjamin.
Sawa. Kwa hiyo kipa atatambulishwa Simba Day.
Yaani hadi kufika Simba Day jambo la golikipa litakuwa limeshakwisha. Na viongozi wetu kwa maana ya Salim Abdallah Try Again, Mangungu wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapata golikipa. Sio kwamba tuna golikipa mbaya kwa maana ya Ali Salim, lakini tunahitaji kuwa na golikipa mwingine tena mzoefu zaidi, kwa sababu Ali Salim ni kijana mdogo.
Ndio.
Kumbebesha majukumu makubwa ni kumuumiza. Lakini nyuma ya Ali Salim kuna kijana mwingine mdogo ambaye ni Ahmed Feruzi Teru. Kwa hiyo unapokwenda kuanza ligi, unaenda kuanza mashindano, una Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru ambao wote ni wadogo, maana yake ni kwamba hakuna wa kumsaidia mwenzie. Kwa hiyo lazima tulete mlinda mlango na tuko very serious kwenye jambo hilo. Of course tulikuwa tumeshakata mzizi wa fitna kwa kumpata Jefferson, lakini bahati mbaya ameumia, na kwa sasa tunasaka mlinda mlango mwingine kuja kuchukua hiyo nafasi.
Sawa sawa. Umesikia taarifa hiyo msikilizaji, exclusive kabisa. Subiria Simba Day umuone golikipa. Lakini na mimi nijishikilie maji ya mdimu nisije nikayamwaga. Uogopi Ahmed?
Ajikaze kidogo.
Kambwa, inaonekana friji lako aligandisha.
Yaani hapa ikifika maji ya mdimu inabidi Mwamnyanya nizuie kweli kweli. Anyway.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.